Masikini akujenga nyumba nzuri ili upate kujenga, akununua usafiri uweze kuwa na usafiri. Alikosa chakula ili uweze kula vizuri, alikuwa na vazi moja ili uweze kuvaa vizuri. Haleluya! Kwa hiyo mbinguni Yesu Kristo anajua wewe ni tajiri, maana amejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Yaani Yesu tulibadilishana naye, kachukua umasikini wangu, kanipa utajiri wake. Kwa mimi ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tajiri, piga kelele! Haleluya! Haleluya! Msomaji, soma hiyo Efeso 1:18.
Macho ya mioyo
Macho ya mioyo.
yenu,
Muulize jirani yako, mwangalie usoni, muulize una moyo? Maana unaambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Sasa unaambiwa macho ya mioyo yetu
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
itiwe nuru. Maanake kumbe ili upate pesa unahitaji nuru. Hii siku ya leo nuru ikaje kwako kwa jina la Yesu. Nuru ikaje kwenye maisha yako, nuru ikaje kwako, nuru ikaonekane kwenye biashara yako, nuru ikaonekane kwenye kazi za mikono yako, nuru ikaonekane kwako kwa jina la Yesu. Haleluya.
mjue tumaini la mwito wake
Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu urithi wake kwa ajili ya watakatifu.
jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu anasubiri uone fursa, uone roho. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Mungu wa nuru akupe nuru kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikuzukie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Macho ya mioyo yetu itiwe nuru. Kwani ilikuwa inamiliki giza? Halo. Halo. Tunarudi huku kwenye kufufuka. Ukisoma kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25, Yesu Kristo anamwambia, mimi ndio huo ufufuo, kweli na uzima. Maana ukimpata Yesu, mwambie hakufufue. Pokea neema kufufuka kwa jina la Yesu. Pokea neema kufufuka kwa jina la Yesu. Sasa swali linakuja, Yesu yeye ni ufufuo. Kwa nini haje kwako kwa nafasi ya ufufuo? Biblia inasema, unaandika kitabu cha Timotheo wa pili 5 mstari wa 6, yeye asijuzia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Yaani Biblia haiwezi kumbariki maiti, si ndio jamani? Mungu anaweza kuibariki maiti? Yeye asijuzia nafsi yake amekufa ingawa anaishi. Kumbe ndio maana ukifanya kazi haufanikiwi. Kwa nini? Ana mikono lakini haishiki, ana miguu lakini haiendi, ana macho lakini haoni, ana masikio lakini hasikii. Kwa nini? Kumbe ni maiti. Hello? Hello? Wewe unaandika Waefeso 5 mstari wa 14, hivyo usema amka wewe usinziaye. Sijui umelala lini. Fufuka katika wafu, sijui ulikufa lini, na Kristo atakuangazia. Kumbe hatua ya kwanza uanze wewe kuamka, hatua ya pili uanze wewe kufufuka, hatua ya tatu anakuja Kristo Yesu. Kristo Yesu akaja kwenye maisha yako leo, kwa kuwa ni jua la haki likakuzukie, ukatoke nje tena na kurukaruka na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Haleluya! Yaani leo waliokosa ibada wamekosa vitu vingi sana. Haleluya!
Unajua nimesafiri hii wiki, mimi sijasafiri, nipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikisafiri mnategea, sijui atakuwepo, sijui vituo vyangu mimi ni Dodoma na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjaona Baria kama ameshaiva? Hamjamuona? Hamjamuona Baria kama ameshaiva? Hamjamuona Jay kama ameshaiva? Hamjamuona Shemasi kama ameshaiva? Hamjaona kama katibu ameshaiva? Haujajiona wewe kama umeshaiva? Halo. Ile Jumanne ile tu namkabidhi mtu maiki. Haya, anza kujifunza hapo. Halo. Alhamisi na penyewe watu hivyo hivyo. Na wiki inaanza kesho sisafiri. Bwana Yesu asifiwe. Nipo. Sawa? Sawa? Nje. Halo. Na wale waliokaa nyumbani waambie yupo hii wiki yupo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 57. Isaya 57 mstari wa 15. Tasoma kama ilivyoandikwa. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipo inuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Yaani Mungu anakaa juu pamoja na yeye aliyetubu ili kufufua roho ya mnyenyekevu. Halo? Na kuifufua mioyo yao waliotubu. Mungu akafufue roho yako ya utajiri kwa jina la Yesu. Mungu akafufue roho yako ya heshima kwa jina la Yesu. Msomaji nisomee Isaya 26 anzia mstari wa 19. Isaya, wewe unaandika, nishakwambia hiki hapa tupo darasani, kwa lazima unapokuja uje na daftari. Bwana Yesu asifiwe. Usije tu hivi hivi. Isaya 26 mstari wa 19. Wewe ambaye kila kitu chako kimekufa, wewe ambaye vitu vyako havipo tena. Ehe, karibu msomaji.
Wafu wako
Wafu wako wataishi.
wataishi, maiti zangu zitafufuka.
Maiti za nani? Maiti zangu zitafufuka. Wafu wa Mungu wataishi, ile maiti za kwangu zitafufuka. Napozungumza wafu namaanisha vitu vingi Mungu alikubariki lakini vimekufa. Halo? Sasa wewe mwenyewe ulikuwa na maono yako lakini yamekufa. Lakini hapo Isaya anakuja kwa sura nyingine kututia moyo na kutukumbusha kwamba tunatakiwa kutamka, kwa sababu Biblia inasema kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Je, umetegwa mara ngapi na umekamatwa mara ngapi? Biblia inasema kila mtu atakula matunda kinywa chake. Kila mtu atakula matunda. Huyo ni Isaya alikuja kusema kwamba wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Kwa jina la Yesu, wafu ambao ni wa kwangu wakafufuke kwa jina la Yesu. Zile uchumi, afya, ndoa, mahusiano, kila kitu kikafufuke kwa jina la Yesu. Cha kwako kikafufuke, vitu vyako vikafufuke, vyote vikafufuke kwa jina la Yesu. Nenda Ezekieli 37:12 mpaka 14. Ezekieli 17. Ezekieli 37:12 mpaka 14.